Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu na sasa moja kwa moja tuelekee Mombasa ambako wafanyabiashara katika kaunti hiyo wanalalamikia michakato ya utoaji leseni na utozaji ushuru. Kwa mengi zaidi tunaungana naye Tobias Chanji. Tobias, ujambo? Natumai unanipata pale ulipo. Hebu tuambie ni nini kiini cha malalamiko ya wafanyabiashara hao?
Bila shaka ni siku bomba ya wapendanao na vile vile kongamano la wanaume ambalo linaendelea katika baadhi ya sehemu nchini. Hapa tuko katika soko kuu la Kongowea ambalo ndio soko kubwa katika eneo la Pwani, na kulingana na wanabiashara hapa wanasema wana haki ya kufanya biashara, ila hawana haki ya siku hii ya wapendanao kwa kuwa wanasema bila pesa hakuna mapenzi. Lakini kwa sasa tukipitia tu labda tujumuike nao kuhusiana na mahangaiko ambayo wanasema wanapitia. Kwa mfano, imefanya baadhi ya bidhaa kuongezeka bei. Kwa mfano nyanya ambayo ilikuwa ikinunuliwa kwa shilingi 5 hivi sasa kuna wale ambao wanauza shilingi 40, kuna wale ambao wanauza shilingi 50. Ukipata kitunguu ambacho kilikuwa kinauzwa shilingi 3 au shilingi 5, kwa sasa kinauzwa shilingi 20 au shilingi 30. Na haya yote ni kutokana kuwa wanasema kuwa mazingira ya kufanya biashara katika kaunti nzima ya Mombasa imekuwa ni yenye utata na kutatanisha, na kwa sasa wanasema pia vilevile wamekuwa wanahangaishwa na serikali ya kaunti ya Mombasa. Na labda kupata tu mengi kutoka kwao, labda ni wajumuishe tu baadhi yao tu watuelezee baadhi ya changamoto hizi ambazo wanapitia. Mama, tuanze na majina yako.
Mi naitwa Samira Kitonga na naishi sehemu za Bamburi.
Ongea kwa sauti mama, unaongea kama umekanyagwa na lori.
Mi naitwa Samira Kitonga na naishi Bamburi. Mimi nafanya biashara kwa hii Kongowea, lakini hii Kongowea tunahangaishwa, hatuna haki kama wamama kufanya biashara. Sasa hata hatujui tutauzia wapi, tutaenda wapi, na wamama ndio sisi kwenye kubeba mizigo yote. Twafurushwa, tukitolewa huku tunapelekwa huku, huku hakuna nafasi. Ukiuliza waambiwa kwani huna kwenu.
Ni biashara gani ambayo unafanya?
Mimi nauza spinach na mimi sina hata mahali pa kuuzia, na nina watoto kwa nyumba wanataka kula na kunywa, na mimi sijui nitaenda wapi. Mimi nataka haki yangu sasa nitetewe, nionyeshwe mahali nitauzia vitu zangu, maana hata mzigo ukiwekwa kwa gari sina hata mahali pa kuweka.
Shukrani kabisa, labda ombi lako litawafikia wale wahusika. Kidogo labda nimuite mama, naona umevaa nguo hapa imeandikwa, kidogo natoa kofia yako Wakenya wakutazame. Naona nguo yako imeandikwa Kiss na leo ni siku ya Valentine. Labda tuanze na majina yako na tuelezee changamoto ambazo unapitia hapo. Wacha haya tafadhali, angalia kamera kule na toa tu hii tafadhali.
Kwa majina naitwa Fatma na mimi ni muuzaji, nauza viazi.
Naam, usije ukalia mama, wauza viazi. Haya, tuelezee.
Hatujakataa kupangwa kwa soko, ila ni tumetangashwa, wamekuja sana kwa sababu unaambiwa ende gorofani. Gorofani yenyewe ukienda nafasi yenyewe hiyo ya uonyeshwe uzia hapa hakuna, ni kufukuzwa. Nendeni gorofani, nendeni gorofani. Tunahangaika, kuna waliopata nafasi, kuna wale hawajapata nafasi. Sasa hatujui tuende wapi wala tufanye nini, ni kuhangaika, tunahangaishwa.
Kidogo labda kushirikisha wewe mama, tuelezee bei ya bidhaa hapa iko vipi na ilikuwaje mwaka jana? Tuanze na majina yako.
Naitwa Christine kwa majina. Mimi nina kilio kikubwa. Wale wanatuletea tomato wamepandisha bei juu. Sisi tunauza chini, hatuna mahali pa kuuzia, mzigo umeharibika. Juzi tumebebewa, hatuna kitu. Sijui tutaenda wapi. Mwenyewe nipo hapa sina hata pesa ya kununua mzigo, mzigo ulienda. Mara tunafukuzwa, mara tunapigwa, tomato ukinunua inachoma. Mwenyewe anataka pesa, hauna pesa na tuko na watoto, tutalea watoto vipi?
Mwaka jana ulikuwa unanunua nyanya shilingi ngapi na mwaka huu unanunua shilingi ngapi?
Jana nilikuwa nanunua 2500, 3000, mwisho ni 5000. Sasa hivi tunanunua 15,000, 20,000, 11,000.
Labda nimshirikishe mwenzako kisha nitarejea kwako, labda tutatuelezea zaidi kuhusiana na siku hii ya leo ya wapendanao, lakini tuanze na wewe na majina yako.
Majina mimi naitwa Ndanu Peter na nabangaiza hapa sokoni, lakini kuna maneno yanafanyika, sioni raha kama Mkenya. Mimi sina right ya kukaa, niko kama mkimbizi. Nikiweka mali yangu hivi nabangaiza, watoto wangu wapate riski, siwezi pata nini, manispaa anakuja ananitimua, anachukua vitu vyangu. Sasa mimi naishi maisha kama nini?
Shukran. Hivyo leo pia vile vile ni siku ya wapendanao duniani, labda una mchumba na labda leo ni mambo masuala gani ambayo umemwandalia au kuna maua ambayo umepewa?
Nina mchumba lakini sina pesa.
Pesa imeisha kwa tomato, tumebebewa. Mchumba atakula nini? Na pesa hakuna. Nadaiwa, sijui nitalipa na nini.
Labda atakusaidia kulipa leo.
Mimi ndio baba, mimi ndio mama, mchumba hana kazi. Mimi ndio kila kitu, tunadaiwa.
Naam, bila shaka naona pia unataka kuongezea
Nilikuwa naomba serikali tusaidie kwa upande huo. Maanake
upande wa Valentine ama upande wa
upande wa biashara sisi tunakaa kama wakimbizi, hatuna nafasi, wengine gorofani, nafasi za wenyewe. Kila ukiweka hapo unatolewa, kila ukiweka hapo unatolewa. Tulikuwa tunaomba usaidizi kwa serikali itusaidie.
Wacha tupate wa mwisho kabisa basi tu atuelezee labda kwa dakika moja tu, tuambie pia yale yanayokuathiri katika eneo hili.
Mimi kwa jina naitwa Jackson Warui. Sisi ndio waanzilishi soko ilipotoka Mwembe Tayari, sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kuingia hapa, na sikuwa vile mnavyoniona, nilikuwa na mikono miwili, nikadungwa na msumari hapa, ikaendelea ikawa hivyo. Sasa kwa sababu mtu rudi kwa ofisi yake, nilirudi hapa wakati watu wanachukuliwa kule kwa soko kubwa kule gorofani, jina langu likachukuliwa, namba ya kitambulisho, lakini kule juu sikupata. Sasa nikija hapa kubangaiza hapa, juzi niliingia hasara ya karibu 10,000 Jumamosi, maana nilikuwa nimefunga sanduku hapa na mwavuli na mifuko vyote vikaja vikasobwa, na hali mimi ni mtu wa kusaidiwa, nikashangaa. Kwa hivyo mimi saa hii sina kitu, niko pale.
Bila shaka kilio chako kitafika. Labda muda ukiruhusu tu kidogo, namuona jamaa mmoja hapo ambaye na ua na ameng'ara sana, labda tu kidogo tu tuelezee, naambiwa ni mhubiri, labda tu tuelezee majina yako, na leo ni siku ya Valentino, kidogo na kuona na ua hapa, labda umejiandaa vipi, labda leo kuna vipocho vipocho ambavyo ama utamtoa mkeo ama mchumba wako leo bila shaka katika hoteli kubwa hapa Mombasa.
Okay, kwa majina naitwa Pastor Josephat Musiemi. Nashukuru kwa nimekuwa hapa sokoni kwa miaka zaidi ya 20.
Kando na soko, tunataka tuzungumzie tu Valentine, siku ya Valentine umejiandaa vipi siku hii ya leo? Naona umevaa suti na kuna ua.
Oh, hata kwa leo sikuwa na kusudi mno ya Valentine. Nimevaa nguo tu kirasmi kawaida, lakini pia kwa sababu ni siku ya Valentine, nawatakia wale wa Valentine wawe na siku njema na wabarikiwe.
Watu wale wa Valentine ni kama wako mahali fulani tu wametulia. Okay, bila shaka ujumbe umefika tu. Ni baadhi ya wanabiashara kutoka Kongowea na vilevile tu Wakenya tu wakizungumzia kuhusu biashara na vilevile kuhusu siku hii ya leo ya Valentino. Na kama ulivyosikia, wengi ni kama hawajahusika zaidi na siku hii ya leo au kufahamu labda umuhimu wa mapenzi katika siku hii ya leo ya Valentino. Kwako studio.